Inakuwaje?
Uko vizuri?
Sana.
Mambo anaenda?
Haba fresh.
Umepoa sana mzee.
Acha uongo bwana.
Hata siwalipia.
Kawaida, nimevaa kawaida, nimepita mtaani kwa zombi.
Si ndio?
Yeah.
By the way, hongera sana kuona wewe katika tukio la Sikiza, inawezekana watu wakajiuliza maswali mengi sana. Tusije tukasikia kesho asubuhi Ibraah anatakiwa alipe milioni kadhaa kwa sababu amekuja kwenye jambo la Stukizi.
Si ni vijana, nimekuja kumsupport ni bro.
Okay.
Yeah.
Kuja kumsupport?
Nimekuja kumsupport ni bro.
Basi watu wengi wakawa wanaamini hili jambo litakuwa kama Wasafi wamelishikilia sana. Uwepo wako Ibraah kidogo utakuwa una mashaka sana Ibraah. Hebu tuelezee kitu Ibraah hapo.
Kae pale basi.
Sasa mimi si ni familia, mimi ni mtoto wa Kitanzania.
Pia
Mimi nimekuja kuenjoy na Watanzania wenzangu. Yeah. Yeah.
Kwa kuna namna sasa kila vitu viko vizuri kabisa.
Kila kitu kiko vizuri vipi yani?
Yaani kwamba tunaweza tukamwona Konde kwenye jambo la usafiri tukamwona kwa Konde Gang na Kings kama Ibraah.
Nimekuja kufanya show ni Stukizi.
Okay.
Siku akiweka Wasafi Festive nikitokea kama watanihitaji watalipia kiasi ambacho mimi naridhika kufanya show nitafanya kwa sababu ni biashara.
Sasa kwanza hongera sana.
Yeah. Ila nimekuja kumsupport mwanangu.
Sasa hongera sana 2024 mwaka wako, kila hit song lazima usikie chinga.
Ni kwa sababu tunafanya kazi nzuri, tunajituma, watu tunakosa usingizi kwa sababu ya kazi zetu. So mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa bega na bega kwa mimi na mimi kwa sababu ya vitu ninavyovifanya, na hata kama nikitake time nikichukua muda mrefu bado watu wana respond kwamba kitu ninachokifanya ni kitu kizuri na yeah, ni kwa ajili yao.
Sasa collab zimekuwa nyingi sana, tumeona Kontawa, tumeona umemweka Billnass pamoja na Woz katika kazi yako pia.
Na
Bado dharau unaendelea kutikisa, kubwa zaidi hapa imegoma ku drop, imerudi tena.
Mimi nizidi tu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru mashabiki zangu kwa sababu mimi naona ni upendo uliopitiliza. Ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu, lakini sasa hivi nafanya vizuri kwa sababu ya kitu kizuri ambacho kipo ndani yake. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanasema kwa sababu labda Harmonize ameanza kufanya kazi na Sikizi, pia imekuwa rahisi pia kwa Ibraah naye kuweza kufanya kazi na Sikizi bila vizingiti vyovyote vile.
No, kila mtu anamtafuta producer kwa muda wake anaojisikia kufanya naye kazi, na sio kama eti ni hapa tuna connect ujamaa, tuna connect ujamaa wote. Sisi ni vijana wa Kitanzania, tunachofanya ni kwa ajili ya taifa letu. Mimi naamini hicho kwa sababu ugali mimi hata leo nikiacha kuimba mimi nitakula bro, nitalala, maisha yangu yataendelea.
Sure.
Siwezi kusema nitafeli eti kwa sababu nimeacha muziki, lakini ni kitu ambacho kinafanya taifa letu, watu tunalitangaza taifa letu vizuri. Wanapotoka leo wasanii wa Tanzania wakaenda kufanya show sehemu tofauti na Tanzania, wanalitangaza taifa, lakini ni biashara pia kwa vijana wengine ambao wanaiona kazi kama fursa.
Sasa tutupe siri kwa vijana ambao inasemekana mwaka huu hauishi coding pale familia inaongezeka, na naamini mpaka sasa hivi taarifa utakuwa unazo Ibraah, wanaokuja hao wanao wamejipanga vipi kuwapokea kwenye lebo moja?
Yeah. Mimi niko vizuri na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua wingi wa vipaji ndio wingi wa vitu vingi pia. Yaani mkiwa watu wengi mnaweza kuzalisha vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi binafsi napenda competition. Mimi binafsi napenda competition kwa sababu sina ninayefanya competition naye, lakini naipenda competition ile ambayo mtu akitoa ngoma nisikilize ni ngoma ya aina gani. Je, naweza kufanya kiasi gani kuzidi hiyo ngoma?
Sure.
Yeah, so kwangu mimi so good. Yeah.
Harmonize anapiga show nyingi sana. Ibraah inawezekana kwa namna moja ama nyingine mashabiki wako wanatamani pia kuona pengine kwenye pia hata matamasha Simba na Yanga nini, show za mama pia.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ibraah kwako imekuwaje hiyo?
Ni biashara. Narudia tena kusema ni biashara kwa sababu watu wengi wananiuliza, lakini tunashindana kwenye biashara. Yaani watu wanapokuja kunifuata kiasi wanachonigeni tofauti na mimi ninavyohitaji kuperform. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini niweze kuimba vizuri niwaridhishe mashabiki alafu nisiende kuperform?
Sure.
Sina kwa mimi kichaa.
Sahihi.
So yeah.
Waongeze okoto.
Yeah.
Hivi umekuja hapa umeondokea Konde Gang Headquarters?
Hamna, nimetokea Mbweni.
Tukataka kuuliza labda shemeji alikuwa kwa nyumbani pale Poshi au unfollow zinaendelea kufanya kazi.
Yeah. Watu wanaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kufanya kazi. Mzee yuko Mwanza huko sasa hivi anafanya show, hana hata muda. Kwa hiyo sidhani kama kweli yuko busy na hivyo vitu sasa hivi.
Limekufa.
Okay, Ibraah.
Sijajua.
Okay, Ibraah imekuwa kwenye S2 imekuwa ni nini producer ambaye anafanya vizuri.
Okay.
Tumeona ngoma ya Komasava kati ya ngoma ambazo pia zimewekwa kwenye Billboard chart za Afrobeats. Kwa kweli unalizungumziaje? Ni ndio ngoma ya kwanza East Africa na Central kama sikosei.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu kikubwa mtu akifanya usimnyime sifa yake, mgee sifa yake, kwa sababu unapofanya vitu vikubwa watu wakikugia sifa unapata nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. So mzee amepambana sana, amepata kitu kizuri na ni kikubwa, kinaliwakilisha taifa. So Big time kwake sana mzee wangu.
Okay, Skiz amekuwa akifanya ngoma na wasanii wote. Tumeona pia kuna
Oh, sorry mama.
Ba shukrani sana Ibra. Hii.
Ibra umekuwa ukifanya sasa hivi nani ngoma na wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Pia unafanya na Skiz kama producer. Kuna ile connection ambayo pia unaweza kufanya ngoma na wasanii wa WCB. Tumeona Skiz ipo karibu na WCB.
Nirudie tu kusema mziki ni biashara. Mziki sio tukusanyane tuimbe. Mziki ni biashara, kama kuna process ya biashara, ni biashara tunafanya. Yeah.
Leo ushapangiwa kwenye meza yako huko ndani, utakaa na akina nani au utakao kaa nao leo, stories zitakuwepo au tukutane mitandaoni?
Mimi ni yoyote nitakayekaa naye kwa sababu sijawahi kuwa nabagua mtu na sina ninayemwandafia. So yeah.
Kama hivi Dayo amekubali au bado?
Mtoto mgumu mgumu sana kukubali lakini analo.
Au sio? Kuna wewe wakubwa tukamwache Ibra akapumzike.
Thank you so much.
Una perform leo. Big shout, big shout. Huko ndo kunaenda huko.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.